Ikiwa ni katika somo la pili, mada ni anguko, ni katika wiki ya Aprili 2 hadi Aprili 8. Kabla ya kuanza, tutapata ombi kutoka kwa ndugu Tony, kisha baadaye tutaangalia neno linatuambia nini katika juma hili.
Naam, tuweze kuamini na tuombe. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Tunakuja mbele zako wakati huu na wingi na shukrani Bwana. Asante kwa uongozi wako tangia wiki iliyopita mpaka siku ya leo, Sabato yako takatifu. Enda ukawe nasi tunapoenda kusoma hii leseni, Roho wako Mtakatifu akawe mwongozi na mwalimu wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 15. Msomaji, sijui kama utatusomea.
Mwanzo
Mwanzo 3:15.
Kitabu cha Mwanzo 3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Naam, kama vile ambavyo umesema, kuna mambo kadhaa ama kuna mambo ambayo yanajidhihirisha bayana hapa. Tutaweza kuangalia uhasama huu ni upi na chanzo chake ni kipi. Lakini kabla ya kuanza, tutamnukuu mwandishi wa leseni kama alivyoandika siku ya Sabato mchana. Nitasoma aya ya kwanza. Katikati ya yote ambayo Mungu aliwapatia wazazi wetu wa kwanza katika Edeni, onyo pia lilikuwepo. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 2 aya ni ya 16 na 17. Onyo hili dhidi ya kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yani ukisoma Mwanzo 2:16-17, linatuonyesha kwamba pamoja na kwamba ilikuwa wajue mema, hawakupaswa kujua mabaya.
Naam.
Aya ya pili.
Aya ya pili inasema, kwa hakika tunaweza kuelewa ni kwa nini au sio. Na pia tishio la kifo liliambatana na onyo kuhusu kutokutii. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 2:17. Lingetimizwa watakufa kulingana na Mwanzo 3:19. Hawakukatazwa tu kula matunda ya mti huo, walifukuzwa pia katika bustani ya Edeni. Ukisoma Mwanzo 2:24, na hivyo kutoweza kufikiria kile ambacho kingeweza kuwa uzima wa milele wakiwa wenye dhambi.
Hata hivyo, katikati ya msiba huu linakuja tumaini, linapatikana katika Mwanzo 3:15, linaloitwa ahadi ya kwanza ya habari njema, ukipenda Injili. Ndiyo fungu hili linawasilisha ahadi ya kwanza ya Injili inayopatikana katika Biblia. Kwa mara ya kwanza wanadamu wanaambiwa kwamba licha ya anguko, Mungu amefanya njia ya kupona kwa ajili yetu sote.
Sote. Naam.
Naam, sijui kama unaweza ukatuambia chimbuko la anguko kidogo.
Chimbuko la anguko lilianza pale ambapo yule shetani, yule ibilisi kaingiwa na kiburi.
Naam.
Akaona anapaswa kuwa ndiye mwenye mamlaka zaidi ya yule mwana wa Mungu.
Naam.
Sasa ile sijui tunaweza itaje, ile hali ya kutaka yeye akuwe mkubwa, kumuingia ikamletea kitu kinaitwa sasa ubinafsi.
Naam. Naam.
Akaanza sasa kupigana na ile serikali, zile sheria za mbinguni.
Naam.
Hapo ndipo anguko lilianza, sababu ndipo kuanzia hapo ndipo sasa alikuja hapa shambani la Edeni kuwadanganya hawa wazazi wetu.
Naam, sijui kama utatusomea kitabu cha Isaya 14:12 tuweze kuona, tukaweze kuona historia fupi. Je, ilikuwa vipi shetani akaanguka? Na je, ilikuwa vipi?
Isaya 14:12.
Naam.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyoka ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Ewe nyota,
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Naam.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Kwa hivyo tunaona kuna vile ambavyo amekatwa.
Naam.
Tupe habari zaidi 13, 14.
Naam, inazidi kusema, nao ulisema moyoni mwako, ninapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapanda kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashuka mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Kwa hivyo tunaona shetani alitaka kiti chake kikaweze kuinuliwa zaidi ya Mungu.
Naam.
Na hapo ndiposa tunaweza kuona kile kiburi chake kinaweza kumwangusha, ndiposa anarushwa hapa chini duniani.
Naam. Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 inasema muda wake ni mfupi, hivyo basi ameangushwa hapa duniani na anafanya kazi ya kuwahadaa binadamu, ndiposa akaweze kuwa na jeshi kubwa.
Naam. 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 Naam.
Naam, sijui siku ya Jumapili.
Jumapili tuko na nyoka. Kwa hili somo lazima tuweze kujua nyoka ni nani na huyu nyoka anatuhusu aje na ni hatari kivipi kwa usalama wetu. Huyu nyoka, mwalimu wangu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:1 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Naam, tuachie hapo. Nyoka ndiye alikuwa mnyama mwerevu sana. Vitabu vinasema nyoka alikuwa mnyama mwenye kumetameta, alikuwa anapaa angani na mabawa yake.
Naam.
Alikuwa msafi kabisa kama dhahabu iliyopitishwa kwenye moto. Lakini huyu nyoka akaingiwa na shetani. Kwa hivyo yule nyoka tunazungumzia katika siku ya leo, wasikilizaji, si nyoka mnyama hasa, ni nyoka yule sasa shetani aliyemwingia nyoka mnyama. Kwa kujua huyu nyoka alikuwa shetani, tunaweza pata katika kitabu cha Ufunuo 12:9. Ufunuo 12:9. 12:9, kitabu cha Ufunuo inasema, yule njoka zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote. Kwa hivyo huyu nyoka ndiye alikuwa anaitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hivyo kiumbe ambacho tunachokizungumzia hapa ni Shetani hasa, ambaye aliyemwingia nyoka pale Edeni, akaenda pale akaweza kumdanganya yule Hawa. Tunaona pale anazungumza na Hawa ana kwa ana, na anamjia na njia ya ile tunaita kwa kizungu questionnaire. Anamuuliza maswali, hakumwambia, alimuuliza heti Mungu alisema msikule haya matunda? Pale tunaona vile wanajibizana na yule mwanamke pale, akimwambia hapana, alisema sijui tusikule lile liko katikati ya shamba tu pekee. Hivyo basi huyu nyoka akaweza kumjaribu Hawa na akaweza kulila lile tunda. Hapa tunamuona huyu Hawa na yeye anaenda na lile tunda, anaweza kumpea Adamu bwanake pale, na yeye analila vile vile, na wote wanahesabiwa kuwa wadhambi. Nyoka huyu nyoka shetani, maandiko yanamtambua akiwa adui mkubwa wa Mungu. Hiyo ni kulingana na Isaya 27:1. Ukisoma inaelezea vile Mungu anaudhika na huyu nyoka, huyu shetani, na anapanga kumwangamiza.
Umesema Isaya 27:1.
27:1, mwalimu. Naam.
Katika kitabu cha Isaya 27:1, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu atamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzogazoga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Naam. Kwa hivyo Mungu amehakikisha atamuua yule joka ambaye ni shetani bila shaka.
Naam. Naam.
Sijui kama unaweza nisomea hapo katika aya ya kwa leseni, katika aya ya 3.
Aya ya 3, ili kukamilisha ama gani hiyo?
Naam. Naam, hiyo hiyo.
Inasema ili kukamilisha kazi yake pasipo kutambuliwa, shetani alichagua kumtumia nyoka kama njia yake.
Kubadili sura kulikofanywa kwa ajili ya kusudi lake la udanganyifu. Nyoka wakati huo alikuwa mmoja wa viumbe wenye hekima na mzuri zaidi juu ya nchi. Alikuwa na mabawa na alipopaa hewani alionyesha muonekano wa kung'aa sana, akiwa na rangi na mng'ao wa dhahabu iliyosafishwa.
Na kwa hivyo huyu shetani alijibadilisha umbo lake. Angekuja kwa hawa wazazi wetu akiwa shetani, hawangemsikiza, wangemtambua.
Wangemtambua. Naam.
Kwa hivyo lazima angeingia katika yule mnyama, sababu shetani hali yake ni udanganyifu.
Kwa hivyo shetani akija kwa binadamu haji kama shetani, anawatumia wanadamu ama kuna vitu ambavyo anavitumia.
Haji kama naam, bila shaka, naam, anajieka nafsi yake katika kiumbe kingine.
Naam.
Kwa hivyo anakitumia kuleta nini. Ukisoma hapa katika Marko, huyu mtu alikuwa amebagawa na mapepo.
Naam.
Yesu anamuuliza wewe ni nani? Anasema tuko wengi. Tunaona chenye kilikuwa kinazungumza ndani ya yule kijana ni mashetani ama ni huyu shetani. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu shetani si kiumbe cha kuchezea vile tumezoea. Sababu kama aliweza kudanganya Adamu na Hawa pale shambani, watu ambao hawakuwa na dhambi, kiumbe cha kwanza wale wameumbwa na mikono, naam, wamekamilika kabisa, na tunaona anaweza kuwadanganya wakaweza kuanguka katika mtego wa dhambi.
Naam. Walikuwa wamekamilika. Naam.
Huyu mnyama si wa kuchezea, hiki kiumbe si cha kuchezea, na njia tu pekee ambayo tunaweza jitoa nayo ni kumkubali Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, sijui kama unaweza nisomea Yohana 14:6
Kitabu cha Yohana,
anzia na 17:3.
kitabu cha Yohana sura ya
17 mstari wake wa 3.
Yohana 17
Naam, mstari wake wa 3.
mstari wake wa 3. Biblia Takatifu, neno la Mungu linasema hivi, sura ya 3: na uzima wa milele ndio huu, wakajue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, naam. Bas, kwa hivyo Yesu anatupia sasa njia ya uzima wa milele. Ni tumjue yeye Mungu wa pekee na tumjue Yesu Kristo. Kwa njia yake ndio pekee tunaweza mshinda huyu ibilisi.
Naam.
Lakini tumaini kuu ni ati huyu ibilisi siku zake ni chache na Mungu ameahidi kumwangamiza. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 20:10 mwalimu.
Ufunuo 20:10.
Naam.
Ufunuo 20:10.
Naam.
Biblia Takatifu inasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Naam. Naam. Hiyo ndio mwisho wa historia ya shetani yote. Hiyo ndio shetani amewekewa akiba ya moto
Kwa hivyo kilele cha hatima ya shetani ni moto.
bila shaka, na huyu ni moto umewashwa na Mungu mwenyewe, si moto wa hivi hivi.
Kwa hivyo naam.
Nafikiria ni haya kwa hilo la nyoka. Hivyo tujikite katika Kristo ambayo ukisoma Yohana 14:6 inasema Yesu ndiye njia, kweli na inasema Yesu ndiye njia, kweli na haki. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kumpitia yeye, na hapo bila shaka tutaweza kumshinda huyo shetani.
Naam, kabla ya kutoka kwa nyoka tutaweza kuzingatia pia kwamba nyoka haanzi mashindano ya hoja na yule mwanamke mara moja, lakini anauliza swali linaloashiria kwamba anaamini katika kile Bwana alichoambia. Hata hivyo aliuliza ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, ukisoma Mwanzo 3:1. Hivyo kuanzia mwanzo kabisa tunaweza kuona jinsi kiumbe huyu alivyokuwa mwerevu na mdanganyifu, na kama tutakavyoona alitenda kazi pia.
Naam, hiyo ndio nilisema alianza na questionnaire kwa maswali kimaswali, ili aone hii akili ya huyu mtu imefika wapi.
Anaanza kimaswali maswali hivi. Naam, siku ya Jumatatu ni tunda lililokatazwa.
Naam.
Sijui kukatazwa ni nini.
Kukatazwa ni tunaweza sema ni jina lingine tu tunasema kunyimwa vile kisawa chake.
Yaani ni wale ambao kile ambacho haujapewa ruhusa ya
Naam, ya kutumia ama kukimiliki.
kukimiliki ama kukitumia.
Naam.
Naam, tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 2 sura ni ya 2 aya ni ya 16 na 17. Tuone Biblia inatueleza nini. Je, kulikuwa na masharti ambayo binadamu alipatiwa?
Nikisema binadamu zingatia ni Adamu na Hawa. Naam.
Naam. Ni Mwanzo ngapi mwalimu?
Tusome Mwanzo sura ni ya 2 aya ni ya 16 na 17.
16, 17, kitabu cha Mwanzo kinasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
Kwa hivyo matunda ya kila mti wa bustani unaweza kula.
Naam. 17 inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi,
Sharti linatokea hapa, walakini,
matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile
naam, wema na mabaya mti ule asije akala.
kabisa, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Naam. Kwa hivyo tunaona iwapo hangefanya kile ambacho Mungu alikuwa amemwagiza, hatima yake ilikuwa ni kifo.
Naam.
Na tutaweza kuangalia Yesu pale ambapo anakuja kama njia mbadala, kwa sababu tunajua binadamu alifaa kufa kwa sababu ya dhambi, lakini Yesu anakuja kama njia mbadala kuweza kumwokoa binadamu.
Naam. Naam.
Na sijui kama utatusomea kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 1 hadi 6, tukaweze kuona ni hoja zipi ambazo shetani amezileta na je, ilikuwaje akamdanganya Hawa.
Naam. 3:1, nguvu ya Mungu sauti ya Mungu inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alisema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6, mwalimu, inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi aliitoa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala.
Kwa hivyo anachukua lile tunda anampatia Adamu, wote wanashiriki katika kula tunda ambalo waliagizwa wasije wakalila.
Naam. Naam. Wakala. Naam.
Naam, na tunaona shetani vile ambavyo umesema ameanza akiuliza uliza, ni kana kwamba kuna kitu ambacho anataka kufumbua. Je, walikuwa wakifahamu agizo ambalo Mungu aliwapatia?
Naam.
Na tunaona tunaweza kusema kuwa ukamilifu unahitaji uhuru. Ndio tuseme ukamilifu unahitaji perfection exist where there is cannot exist without a freedom.
Naam, sure.
So tunasema kuwa ukamilifu unahitaji uhuru.
Naam.
Wakati ule ule tunaweza sema uhuru bila uchaguzi si uhuru, kwa sababu huwezi sema mtu ako uhuru na umfanye aweze kuchagua.
Naam. Na hajachagua. Naam.
Kwa hivyo tunaona Mungu anampatia binadamu uhuru wa kuchagua, anampatia ule uhuru ambao tunasema ni freedom wa kuweza kuchagua.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuona Mungu alimuumba binadamu mkamilifu akiwa na uhuru wa kuchagua, na tunaona Mungu alitaka binadamu ajue wema pekee, asije akajua wema na mabaya.
Naam. Naam.
Lakini shetani anakuja anamhadaa, anataka ajue mema na mabaya, ambayo halikuwa kusudi la Mungu tangia hata mwanzo.
Na mabaya. Naam. Naam.
Kuna mambo mawili ambayo yanajidhihirisha hapa.
Naam.
Shetani anasema hakika hutakufa, lakini Mungu alisema hutakufa.
Hutakufa. Hakika utakufa.
Sijui binadamu kwa kawaida ukiletewa jambo ambalo utakufa na hautakufa, ni lipi rahisi kuchagua? Mtu akikwambia nina uwezo wa kukufanya usife, na mwingine akwambia nina uwezo wa kukufisha, utachagua
Hautakufa. Mwenye ananifanya nisife mwalimu.
mwenye atafanya usife.
Naam.
Kwa hivyo tunamuona Hawa anaingia katika mtego wa shetani kwa sababu alitamani.
Naam.
Na kumbuka, Hawa angeweza kujua yule nyoka ni shetani kwa sababu hangejua.
Naam.
Tumesema alitumika tu, alitumia nyoka kama kiumbe cha kudhihirisha uongo wake.
Naam. Naam.
Lakini alifaa kufahamu kwa kile ambacho nyoka alisema, kwa sababu kile ambacho nyoka alisema ndicho ambacho kilikuwa kinaenda kinyume na agizo ambalo alipewa na Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kwa kusikia pekee ndio Hawa angeweza kutambua yule ni shetani.
Hawa, naam. Huyu ni naam.
Labda angejihoji, namna gani tena Mungu alisema hivi lakini huyu anasema hivi.
Naam.
Tunajua imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
Kusikia maneno ya haki. Naam. Naam.
Kwa hivyo iwapo angesikia ajue kuna jambo ambalo haliambatani na lile agizo la Mungu, angeweza kutambua, lakini hakuweza kusikia, hakutambua.
Naam. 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 Hakutambua.
Kwa hivyo tunaona kuna vitu ambavyo tunaweza sema ni kiakili, yaani kwa kimombo wanasema intellectual.
Sure.
Aliweza kutazama akaona ule mti unatamanika kwa chakula.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna kuona, sijui kama unaweza endelea kusoma.
Naam.
Alipotazama
6
tatu, no, tuanze tatu.
3:6.
Okay, mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa chakula. Kwa hivyo tunaona ameona wapendeza na ukaweza kupendeza macho, nao ni mti wa kutamanika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia kulikuwa na kule kutamani.
Naam.
Wapendeza macho nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hivyo anampatia mwanamume pia naye anakula.
Naam.
Kisha baadaye tunajua anguko linaweza kutokea, binadamu anakuwa ameivunja sheria ya Mungu ambayo ilikuwa inasema usile.
Aya, naam.
Na tunajua fundisho hili hata saizi bado linafundishwa kwamba binadamu hafi.
Naam.
Binadamu anazidi tu kuwa vile vile hafi. Danganya kwa kwanza kwa shetani pale Edeni, bado hata kwa hivi sasa Wakristo bado wanazidi kuendeleza kwamba mtu akifa hafi.
Naam. Anadanganya. Bila shaka.
Naam,
Ndio tunaona wenzetu pale wanasema wanaenda kuombea wale waliokufa, wanaenda kufanya ibada ya wafu.
naam, sijui kama una jambo la kuongezea katika siku ya Jumatatu.
Hamna jambo mwalimu.
Tukimalizia malizia siku ya Jumatatu pia tunaona shetani anawaambia wataweza kuwa ni kana kwamba wataweza kuwa wao wenyewe ni miungu ama ni Mungu, kwa sababu anawaambia mtaweza kujua mema na mabaya.
Waweze kuwa na ule uungu na mabaya.
Na kumbuka Mungu ndiye alikuwa na ule uwezo wa kujua mema na mabaya.
Naam.
Kwa hivyo anamfanya mwanadamu aweze kuingia katika nafasi ya Mungu.
Naam.
Hata hivi sasa fundisho hilo linaendelea. Unaweza ukafanya binadamu haufai kuwa na Biblia, unaweza kujua ni kipi chema na ni kipi ambacho si chema.
Naam. Sema. Na mwalimu, tunaona shetani anakuja pia yeye na andiko ama kitu kinafanana na kile kinyume na kile cha Mungu, lakini kwa kutumia maneno ya
Kwa hivyo anaitumia Biblia kwa
kuitwist vile.
anaweza kuondoa ama kuongeza jambo kidogo kulingana na vile ambavyo anataka iwepo kabisa.
Kwa naam. Na shetani anajua maandiko. Unaona pale anapojaribu Yesu pale, ukimwambia
Mathayo 4:6, Mathayo 4:6.
4:6, naam.
Naam.
Anasema pale anapomjaribu Yesu anatumia imeandikwa.
Imeandikwa.
Kwa hivyo nguvu ya kumshinda huyu ibilisi ni nini?
Naam. Ni maandiko na si miujiza, kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda miujiza zaidi ya neno la kile ambacho neno la Mungu linasema.
Bila shaka. Naam. Naam.
Naam.
Tukienda siku ya Jumanne, je, kujificha mbele za Mungu, unaweza jificha? Ushaiona pale ukiwa na mtoto wako, umkanye, mwanangu, usifanye hivi. Tuseme kwa mfano, ni peane tu mfano tu kidogo, kama kwa tuseme ya kula kitu, umwambie mwanangu usile, naam, usile sukari.
Usile sukari. Naam.
Mwanako anakuficha, anajificha, anaenda na ile sukari, alafu anatoka amejipakapaka huko, alafu anajaribu kujificha akikusikia,
Naam. Alafu unamuuliza, je, ulikula sukari?
anakuuliza mimi?
Ukimuuliza tayari ushaiona iko kwa mdomo.
Naam.
Kwa hivyo si kana kwamba haujui haiko pale.
Naam, wajua iko, lakini wamuuliza sababu unampea sasa ile hali ya kujichagulia kama ataongea ukweli ama atadanganya.
Naam. Naam.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu alipokuja kuuliza Adamu na Hawa, anamuuliza Adamu, mko wapi? Haimaanishi Mungu hakuwa anajua. Mungu alikuwa anajua penye Adamu wako, lakini alikuwa anawaita. Lakini tunaona Adamu anasema ni huyu mwanamke ulinipea. Tuweze kusoma mwalimu.
Naam, umesema tusome kitabu kipi?
Tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:7.
7. Biblia Takatifu inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa Wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Tuende 8.
8 inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Kwa hivyo tunaona wanajificha katika bustani, katika vile miti ili Mungu asiwaone.
Naam. Asije akaona.
Lakini soma 9.
9 inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Kumbe Mungu anaita Adamu.
Naam.
Adamu uko wapi? Anajibu aje?
Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Naam. Naam. Kwa hivyo Adamu anakiri amejificha.
Naam.
Kwa hivyo ile ambapo tunaona kwa tunda, mwalimu alipokula lile tunda macho ziliweza kufunuka vile, kufunguka, kufumbulika basi.
Naam.
Akaanza kuanza, wah, kwani tuko uchi? Akaanza kuchukua yale matawi ili aweze kujisitiri ule uchi wake. Lakini tunaona Mungu hapo sasa amekuja kumtafuta. Soma 10 hapo hapo mwalimu.
10 ama 11.
Naam, 11.
11 akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Bado unasikia Mungu anamuonja, si eti Mungu hajui. Mungu anajua huyu mtu kala lile tunda, lakini anamuuliza nani alikuambia uko uchi ama ulilila lile tunda? Sababu njia tu pekee ya huyu Adamu ajua alikuwa uchi ni kulila lile tunda.
Naam.
Kwa hivyo tunaona akijaribu kujificha, ambalo ni jambo haliwezekani. Kusoma Yeremia, nisomee Yeremia 23:24.
Yeremia 23:24, Biblia Takatifu inasema 23:24 Yeremia.
Naam. Naam.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimwone?
Naam.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Naam.
Asema Bwana.
Kwa hivyo mbingu na nchi zimejawa na nani?
Bwana. Kwa hivyo hakuna vile unaweza jificha.
Sasa utajificha wapi? Ukienda kwa majani, hayo majani yeye kayaumba ako hapo hapo.
Naam.
Kwa hivyo hawa Adamu na Hawa ni ile dhambi ndio ilifanya waanzie kujificha. Kwa hivyo ile tendo ukisoma ni 10 na ngapi hapo, Mungu anaanza sasa alikuja kuua mwanakondoo ili awavishe lile ngozi. Naam, sipati fungu lenyewe, tutapata ni kubwa hapo, lakini tunaona Mungu alikuja akaweza sasa kumuua yule mwanakondoo ili awavishe nguo. Hiyo ilikuwa inaashiria sasa, kwa sababu mwanadamu ameanza kuona amekuwa mdhambi. So ile kitendo ya Mungu ya upendo kumuua mwanakondoo, kumchinja mwanakondoo ili aweze kumvisha huyu mtu, ilikuwa sasa tumeanza safari ya ukombozi. Lakini kulingana na leseni ya leo ni kujificha. Mtu hawezi kujificha mbele za Mungu, hata kwa neno. Ukisoma Luka 3, Luka 8:17.
Luka 8:17.
Naam.
Luka 8:17, Biblia Takatifu inasema, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi.
Naam. Yaani hata kwa neno hauwezi jificha.
Naam.
Kila neno ambalo linafanywa kwa siri bila shaka sasa kama hata neno huwezi jificha, utajificha aje wewe kwa Mungu? Kweli ukisoma haja ya pili hapa nitanukuu mwandishi wa leseni anasema Mungu anapofika na aya ya 3. Kwa kweli mpangilio wote wa matukio unaakisia wazo la hukumu ya upelelezi iliyoanzia kwa hakimu anayemhoji mkosaji. Hiyo ni hiyo Mwanzo tumesoma 3:9, ili kumwandaa kwa ajili ya kutoa hukumu. Lakini anafanya hivyo pia ili kuchochea toba ambayo hatimaye itaongoza katika wokovu. Hili ni wazo linaloonekana pote katika Biblia. Kwa hivyo tunaona mpango wa hukumu na mpango wa kutubu ulianza hapa mwanadamu alipoanza kujificha mbele za Mungu.
Hapo ndio Mungu zile kumuuliza yale maswali alikuwa anampea, tuseme ni chance, nafasi
Nafasi ya kuweza labda kujutia na kuweza kuungama.
kujutia ile naam, lakini alipoulizwa alisema huyu mwanamke ulinipea.
Anaanza kutoa vijisababu.
Naam, kama sisi tu vile hutoa vijisababu. Anasema huyu mwanamke ulinipea ndiye alifanya nini?
Amenifanya nikala, ni kana kwamba alimsurutisha, na tunaelewa hakumsurutisha.
Nikala lile tunda nikakosa. Hawa kuli, naam, kwa upendo.
Alifanya kwa hiari. Alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini anafanya kwa hiari yake mwenyewe.
Naam. Naam, anauliza Hawa, Hawa anasema ni nyoka. Kwa hivyo ni kama walikuwa anataka kufanya Mungu pia ahusike katika dhambi, sababu naam, Adamu analaumu Hawa.
Yeye ndiye alimuumba nyoka. Mke ambaye Mungu ndiye alimuumba
Naam, mke naye analaumu nani?
nyoka, Mungu
Ambaye ni nani amemuumba? Kwa hivyo anataka kuhusisha hata Mungu katika nini?
katika anguko lao
Bas, so kwa hivyo huyu mwanadamu angesema nilikula Mungu nisamehe, hakika yake dhambi ingeishia hapo. Ndio maana Mungu alikuwa anawauliza, alikuwa anawapea ile chance,
alikuwa anawapatia nafasi.
nafasi, naam mwalimu, ili waweze kutubu lile dhambi walilofanya.
Naam. Na tunaweza kujua kuwa tukisema utukufu wa Bwana, yani kuna ile ambayo unaita ustahili wa haki ya Yesu ulikuwa umewafunika, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Zaburi 104 sura ya 2 tunaweza kuona dhana hii imeweza kuonyeshwa bayana.
Naam, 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 naam,
Kitabu cha Zaburi 104 sura ni ya kwanza na pili, Biblia Takatifu inasema, "Ee nafsi yangu muhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama."
naam, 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 naam.
Kwa hivyo Mungu anajivika nini?
Heshima, naam, adhana,
Heshima na adhana. Umejivika nuru kama vazi. Kwa hivyo nuru amejivika kama vazi.
naam, vazi,
Kwa hivyo tunaona nuru ya Bwana ilikuwa imemvika mwanadamu, ndiposa pale ambapo inaweza kutoweka wanaweza kujua kumbe tuko uchi.
naam,
Kwa hivyo hata sisi pale ambapo tunatenda dhambi ni kana kwamba tunaonyesha uchi wetu, lakini Mungu hatuachii pale, anakuja
naam, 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 naam,
anatuvika nuru kama vazi.
naam, naam,
Kwa hivyo tunajua hii ambayo ni Christ righteousness, ustahimili wa haki ya Yesu.
naam, wa Kristo, naam,
Kwa hivyo sisi hatustahili, lakini iwapo tutajutia dhambi zetu na kuungama, Mungu anaweza kutupatia ile vazi lake ambalo tunasema ni Christ righteousness, ukipenda ustahili wa haki ya Yesu.
naam, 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 naam. Kwa hivyo kosa kuu au wazazi wetu wa kwanza walifanya, na pia lile sisi pia uzidi kufanya ni kujificha
Ni kutoroka, kujificha, kutoroka kutoka kwa uso, usoni pa Mungu.
kwa Mungu. Na mwalimu wangu nakumbuka ukisema vile unakaribia kioo ndivyo unazidi kujiona, hapa kuna dosari, hapa kuna dosari.
Naam, naam.
Lakini unapozidi kuenda mbali hauwezi ukaona
Hapana, hauwezi ukaona. Kwa hivyo lazima tumkaribie Yesu ndiposa tukaweze kuona vile ambavyo tunamhitaji, kwa sababu tunaweza kusema self righteousness, ile ambayo unasema ni haki yangu, haki ya kibinadamu ambayo imelinganishwa na matambara mabovu katika kitabu cha Isaya 64:6.
Yesu ndio tu. Naam, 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 naam,
Kwa hivyo mara nyingi tunajifanyia mavazi yetu ambayo hayawezi yakasitiri aibu ambayo tuko nayo ile ya kutokana na dhambi.
naam, ya,
Kwa hivyo lazima tukubali ustahili wa haki ya Yesu ndiposa tukaweza kufichwa uchi wetu.
naam, naam. Naam, nao ika mbali na sisi. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:27 inasema Mungu hai mbali nasi, ako karibu nasi kila wakati.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo tukimuomba, tukikiri dhambi zetu kwake, tusipojificha, Mungu hawi mbali nasi, ataweza kutusikia na vile vile tutaweza kusamehewa.
Kabisa. Naam, tunataka kuiangalia hatima ya nyoka iliweza kuwa gani, kwa sababu hata baada ya kula tunda kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokea.
Naam, naam,
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3:15, kuna ahadi ambayo inatolewa pale kwa mara ya kwanza kama vile ambavyo tuliweza kusoma. Kitabu ni cha Mwanzo 3:15. Biblia Takatifu inasema,
naam.
nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kwa hivyo tunaona jambo la kwanza ni uadui kati ya nyoka na mwanamke.
Uadui. Naam. Binadamu. Naam, naam,
Kisha baadaye tunaona na kati ya uzao wako na uzao wake. Sasa kuna vita kati ya uzao pia.
naam,
Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
naam. Kisigino.
Kwa hivyo tunaona kuna kupondana pale, akikupata vita vimeanza hapa, hali ya hatari imetangazwa.
Naam, vita imeanza. Naam. Naam.
Akikupata anauma kisigino, ukimpata ponda kichwa.
Kisigino, ukimpata kichwa. Naam.
Na tunajua Yesu anamponda kichwa pale msalabani, bado hajafa.
Naam.
Na tunajua nyoka ukimponda kichwa tunajua nguvu zake nyingi ziko katika mkia.
Naam.
Kwa hivyo atatumia zile sekunde zake kadhaa za kufa kujaribu kuona mkia wake umepita na wengi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe makini, kwa sababu shetani anajua kichwa tayari kishapondwa, hivyo basi anajaribu kuangalia jeshi lake itakuwa vipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mitego anazidi kuiongeza.
Kuliuza. Naam.
Kwa hivyo tunajua uzao wa mwanamke ambao ulikuwa uje ni Yesu Kristo.
Naam.
Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 3:16 ambao uzao ule ni Yesu Kristo.
Naam. Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu Kristo anakuja msalabani kumkomboa mwanadamu aliyepotea dhambini.
Naam. Naam. Naam.
Mwanadamu alipotea dhambini, Yesu anamkomboa.
Naam. Naam.
Shetani anapondwa kichwa.
Naam.
Kwa hivyo vita bado viko, na tunajua vita hivi vilianzia hata mbinguni,
Naam. Na hapo shetani ndio na mbinguni
vinaanzia mbinguni. Na ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:44 inasema shetani baba yenu, kazi ya shetani mnaifanya, ambaye ni baba yenu, ambaye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
tangu mwanzo.
Kwa hivyo tunajua binadamu ndio wanatekeleza kazi ya shetani, kwa sababu Yesu akiongea na wale watu anawaambia kazi ya baba yenu mnaifanya, nyinyi ni watoto.
Naam mwalimu. Naam. Wa baba yenu shetani.
Kwa hivyo shetani ni kana kwamba alikuwa baba yao. Hata sisi tukimkataa Yesu tunamkubali shetani kama baba yetu.
Tunakuwa shetani. Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna kusema sijui labda tuko hapa ama hapa.
Naam.
Lazima tufanye maamuzi.
Naam.
Naam, kisha baadaye tunaona kuna mambo ambayo yaliweza kufanywa hapa.
Naam.
Tumeweza kusoma Ufunuo 12:17 pale ambapo tunajua yule joka aliweza kukasirika na sasa anawatafuta wale ambao wanazishika sheria za Mungu pia nao waweze kuangamiza.
Za Mungu. Naam.
Na tunajua kuna mwanamke pale, ukisoma katika kitabu cha Yohana ya Ufunuo 12 kuna vita kati ya mwanamke na nyoka, pale ambapo mwanamke ako tayari kujifungua mtoto, kisha baadaye joka yuko pale tayari kumula yule mtoto.
Naam. Naam. Shetani na nyoka. Naam. Anamsubiri kumla yule mtoto.
Naam. Kwa hivyo hatima ya nyoka tunajua kama vile ambavyo ulisema, atakuja kushindwa, atakuja kuangamizwa, atachomwa na moto wa milele na milele.
Naam. Naam. Na milele bila shaka.
Naam, siku ya Alhamisi, majaliwa ya mwanadamu. Sijui kama una jambo ambalo unaweza ukatuelezea.
Tusome tu Mwanzo 3, Mwanzo 3:15 au 24, I mean, ende 24.
24 Biblia inasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Kwa hivyo mwanadamu alipofanya dhambi alifukuzwa pale shambani la Edeni.
Mbona anafukuzwa basi?
Ni dhambi, si alikula lile tunda.
Kwa hivyo mwanadamu angezidi kula lile tunda la uzima, angekuwa mdhambi asiyekufa,
Naam, angekuwa mdhambi aishie milele.
aishie milele.
Kwa hivyo ilikuwa lazima atimuliwe sasa,
Lazima angetimuliwa ndiposa asije kuwa mdhambi ambaye hawezi, mdhambi asiyeweza kufa.
aishi kufa. Na zawadi ya dhambi
Na tunajua mshahara wa dhambi ni mauti.
ni kifo. Basi kwa hivyo mwanadamu ilikuwa lazima angetolewa katika lile shamba la Edeni.
Naam. Naam.
Na tunaona Mungu aliweka malaika wenye upanga wa moto kulilinda lile shamba. Kwa hivyo hakika yake hata lile shamba liko linatunzwa na wale malaika.
Naam.
Kwa hivyo hatima, tukikuja hapa majaliwa ya mwanadamu, tunaona hapa ndio mwalimu shida yote ilianza. Mwanadamu sasa anaambiwa katika Mwanzo 3:14.
14.
Naam.
Naam, Mwanzo 3:14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako.
Kwa hivyo laana imeanza.
Na tuna naam.
Sasa ukisoma 17 mwanadamu naye analaaniwa.
16 Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Mwanamke 16, naam.
Kwa hivyo mwanamke amewekewa adhabu ya kuzaa kwa uchungu na kutawaliwa na mwanaume.
Na kutawaliwa na mwanaume.
Na 17.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Naam. Kanya. Usile. Naam. Naam. Kwa hivyo mwalimu wangu, somo hapo.
Michongomano na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni, na jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Naam. Kwa hivyo ardhi yote ililaaniwa kwa sababu ya Adamu.
Naam.
Mwanamke tu alipewa adhabu mbili, kuzaa kwa uchungu na kutawaliwa na mwanadamu.
Naam, na mwanaume.
Lakini na mwanaume.
Naam.
Naam. Alafu Adamu na yeye somo linaanza na
Anaambiwa atapata chakula kwa jasho.
kwa jasho na nchi yote ikaweza kulaaniwa ili kuwe inamea miiba.
Naam. Naam. Miiba. Naam.
Na unajua sasa amepewa kibarua cha kulima ili
Akaweze kutoa chakula.
naam, sasa analima mahali kuna miiba, kuna jasho, ana sweat pale.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo ni mengi sana ambayo ni hatima ya dhambi.
Unaona? Naam, kwa hivyo dhambi ndilileta hayo mambo yote.
Naam. Tunaweza kuona kama mzazi yeyote awezavyo kufanya, Mungu aliwatakia mema tu, si mabaya.
Naam.
Lakini sasa kwa kuwa wamejua mabaya, Mungu anafanya yote awezayo kuokoa toka kwayo. Hivyo hata katikati ya hukumu hizi, tumaini lote halikupotea kwa wazazi wetu wa kwanza, licha kuto kumtii Mungu kwao kwa wazi na dhahiri, hata kama wao wakiishi kwa kweli katika paradiso, hawakuwa na sababu kabisa ya kumtilia Mungu shaka, kuyatilia mashaka maneno ya Mungu au kutilia shaka upendo wake kwao.
Naam, mwalimu, tunaona hapa pale ardhi iliweza kulaaniwa kupitia kwa dhambi ya Adamu.
Naam.
Adamu kusikiza mwana bibi yake ndio kulifanya atende dhambi. Kwa maana Adamu alikuwa anapaswa kumtegemea nani? Mungu, lile wazo la Mungu. Alafu huyu mwanamke na yeye anategemea huyu mwanaume wake. Unaona eh? Kwa hivyo Adamu angesikiliza Mungu, hii dhambi haingeenea. Hata saa hii tunaona ukisoma kwa mwanaume ndiye anapaswa kuwa kichwa cha hili familia, anapaswa kuiongoza.
Anafaa kuiongoza familia yake. Naam.
Kwa hivyo dhambi ikiingia kwa familia inapitia kwa nani?
Tunaweza sema kimabano inampitia mwanaume.
Na sababu angefanya tuseme ni amri.
Anafaa kuwa ameiweka familia yake chonjo.
Naam, dhabiti na yeye ako chonjo, na yeye anaiongoza ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye kichwa sasa cha kila kitu.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kusema kuna wakati ambapo labda pengine tutaulizwa lipo wapi kundi ambalo nilikupatia. Kwa hivyo tumejukumishwa sisi kama wanaume, tumejukumishwa sana.
Naam, naam. Sana sana.
Tumejukumishwa sana kuhakikisha kuwa familia zetu ziko ngangari katika neno la Mungu, zisije zikayumbishwa yumbishwa.
Naam. Naam. Naam, tunaona kama vile Yesu ni kichwa cha kanisa, hivyo hivyo ndivyo mwanaume ndivyo kichwa cha familia yake.
Naam. Anafaa kuwa kichwa cha familia.
Na Yesu anaongoza kanisa lake kupitia hii ambayo ndilo haki.
Neno la Mungu ambalo ni Biblia. Naam.
Naam. Kwa hivyo hata mwanaume naye akiweka mipangilio yake yote iongozwe katika Yesu, familia itaweza bila shaka kufaulu.
Itanawiri katika neno la Mungu, itastawi kabisa.
Naam.